Basi katika sehemu ya 14 hii hapa inazidi kuweza kusonga mbele, na huyu hapa sehemu nyingine mtaalamu anaweza kumuita Steve Mtata. Ni Steve Mtata Studio kutoka pale maeneo ya Singida kama kawaida. Anakwambia ni mbabe wa zile movie pamoja na season kalikali za wajanja wa town kutoka ndani ya Full Respect Family Entertainment. Basi huyu ni Steve Mtata.
The oldest lie in America.
Movie zote utazipata kwa bei jumla na rejareja. Ni pale Singida kama kawaida.
We're having fun now, brother! Stand and fight! Stand up now!
Lakini pia wanauza flash pamoja na memory card kwa bei poa kabisa.
Zip ties on the protesters.
Haya baba.
Gloves for the reason why I gave time.
Yes sir. Huyu ndo mkali wao, unaweza kumuita Steve Mtata. Lakini anapatikana pale maeneo ya Arusha Road, kona sheli ya Efco, katika parking ya magari makubwa.
I can't let you do this.
Wanakwambia pata movie mpya mpya kila siku, hakuna kubahatisha mzee. Season za kijanja na mambo mengine ukibao zaidi na zaidi. Huyu hapa ni The King Steve Mtata Studio kama kawaida. Hii ni Full Respect Family, hizo ndo namba za kuweza kumpata iwani. Yedede katika sehemu ya 14 bila kuweza kupoteza time ni Beach na Mo. Tuendelee tulipoweza kuishia.
Fight for immortality!
Majeshi yalifika, binti akiwa anajaribu kuweza kuiongoza. Hii ni sehemu ya 14. Walifikia kwenye ile eneo. Jarang anahitajika apatikane mapema. Hawamjui Jarang kwa sura ni nani, na siku wanamjua sijui itakuwaje. Mambo yanakwendaje? Wanasikia filimbi inalia ndani ya hoteli hizo ni guest house. Wakaanza kufuatilia hiyo filimbi kwa sababu huu mlio si mgeni kabisa. Fanyeni haraka eneo lote liweze kusachiwa. Sachini kwa umakini mno. Kaanza kufungua chumba kimoja baada ya kingine. Wengine wamelala, wako na wanawake huko ndani, shughuli inaendelea tu, nafungua fungua mlango bila hodi. Wewe vipi asem natukera sisi tunakula huku. Wengine tunakunywa. Wengine ndio we jamani. Mlio huu wa filimbi unatokea wapi? Jongkwang kama anaujua si mgeni kabisa katika masikio yake. Wakutana mtu yuko hapa. Hakuwa na wasiwasi, ni mamba unaweza kumuita Ashin.
누구십니까?
Nyene kina nani?
네가 자랑이냐?
Wewe ndo Jarang? Ala.
잘못 찾아오신 것
Nafikiri mtakuwa mmeweza kumpata mtu mwingine tofauti. Jina langu mimi naitwa Lee Ashini.
같다. 고려인의 후손이자
Mimi ni Mkorea, ni msafiri na kazi yangu ni kuimba tu. Mchukueni we. Kazi yangu mziki. Sasa mnafanya nini? Mchukueni nasema. Kwa mahojiano zaidi na ushahidi wa mtoto wake ambaye ni Sunga. Sasa filimbi aliweza kukutana naye hapa Jokwang. Hii filimbi haina tofauti na filimbi ambaye aliweza kupewa kama zawadi na mtaalamu anaweza kumuita Junior miaka 13 iliweza kupita. Zimefanana vile vile. Hapa akili yake na moyo vilikuwa ni tofauti. Akiona mashaka hapa ndani lazima kuna siri nyingine imeweza kujificha. Wanaume alikuwa ameweza kujificha hapa ndani nyuma ya mlango fulani ambao uko kama kabati. Jamaa anasogea huko huko. Ni mlango huu lakini ukiangalia ni kama kabati, akawa mahisi kuna kitu hapa. Si bure. Sasa anaelekea huko huko. Dogo ikabidi kuweza kujiandaa mapema, anavuta panga. Atakayesogeza uso hapa anatoka na kichwa. Pana masiara kabisa. Bwana wangu, tumesha search kila mahali, vyumba vyote, hakuna mtu yoyote ambaye anatumiwa na skendo hiyo. Okay, poa. Akagairi kuweza kuelekea kule, wakaondoka. Wameondoka na Ashin. Kina wajajua wameshikilia sumu.
Mwanaume sasa ndo anatoka. Wamemchukua Shin. Ni mji wa Sohangu.
다 물러갔습니다.
Nafikiri watakuwa wameshaweza kuondoka. Ashini akaletwa moja kwa moja mpaka nyumbani. Nyumba hizi.
절강의 인심 한번 사놨구나.
Kwa nini watu wa Jolgang mnakuwa wabaya namna hii? Eh? Watu wema kama sisi mnatendea mambo kama ya kaa kimya.
당신들이 진정한 무사람.
Kama nyinyi watu mnashughulika na masuala mnajua wale wanaocheza martial art, basi ningelikuwa na panga. Kama ningelikuwa ni Jarang kweli, je, ningeweza kuja na nyinyi namna hii kirahisi rahisi? Hamjanikuta na panga, mmenikuta na filimbi.
그 노래를 어떻게 알아?
Binti anakumbuka maswali alikuwa akiweza kumuuliza mwanae
아저씨가 피리로 불었던 노래.
kuhusiana na ile nyimbo,
흑자색 도포를 입은 무지무지 그
na majibu aliweza kuyapata. Bibia alikuwa na mashaka makubwa. Akiwa zake maeneo ya dirishani, anataka kufunga dirisha kwa mbali juu ya paa ya nyumba, huyo mtu alimuona tena. Jarang ama Junior anatoka nje kwa sababu ya kuhitaji kumwangalia vizuri ni nani. Hakuona kitu, akaona ni mawenge au inakuwaje?
아, 마님.
Madam,
무슨 일인가?
kilichokuleta hapa nini? Mheshimiwa anamtaka Sungai. Sungai?
무슨 일인지는 몰라도 날이 밝은 다음에.
Sijajua nini kinachoweza kuendelea, lakini mwambie madam kasema kwamba Sungai tayari kashaweza kulala. Ameniambia niweze kumpeleka haraka iwezekanavyo.
당장?
Haraka iwezekanavyo? Inasemekana Jarang amekamatwa. Sasa tunataka tuweze kupata uthibitisho, je, ndio sahihi? Ndio Jarang? Ndio Jarang? Basi madam naye akawahi kukwenda kumwangalia Jarang alokamatwa ni yupi. Akutana kijana mdogo sana.
우리
Ni kwa muda gani utaendelea kuweza kuwa namna hii? Kwa nini unamtaka Sungai aweze kuja na kuweza kutoa utambulisho wa mtu ambaye ni mhalifu?
들어가시오.
Mke, rudi kwanza. Bwana Sungai, bora hata umekuja, njoo hapa. Yeye ndo anajua kitambulisho na sura kamili ya Jarang. Sasa naomba unithibitishie. Mwangalie mtu yuko makini, ndiye mtu aliweza kukusaidia.
아닌데요.
Anaambia hapana, huyu sio mtu aliweza kunisaidia. Kaona mtoto wake labda anaficha siri. Una uhakika? Akamwambia ndo manake.
예, 아버님.
Na uhakika huyu siye.
횃불을 비춰라.
Hebu leta tochi hapa.
똑똑히 보아라.
Angalia tena. Ndio huyu mtu.
그분 얼굴은 똑똑히 봤습니다.
Uso wake niliweza kuona vizuri. Sio huyu.
아무리 급하다고.
Haijalishi ni ulevi kiasi gani uliokuwa nayo, huwezi kumtumikia mtoto namna hii. Hata kama ni mdogo, unapaswa kuweza kumuonyesha heshima. Mke sio mke, anakuambia ukweli, wewe ni kichani.
또 확인받을 사람 있습니까?
Mna chochote kile ambacho mnakihitaji kutoka kwangu?
없으면 이제 그만 풀어주시죠.
Kama mmeshamaliza mambo yenu, waruhusu watu wako basi waniachilie na mimi niweze kuondoka. Nafikiri wewe ni mwanaume, lazima uweze kutimiza ahadi yako. Wacha kuongea upumbavu. Wangbong, mruhusu aende huyu.
보내게.
보내라.
Mchukueni, toeni hapa. Hashin akasepa kileni, lakini Jongkwang kaona hapana. Hii filimbi hii, huyu mtu ana mashaka naye.
저자의 눈빛이 마음에 걸려.
Nafikiri huyu mtu mimi namtuhumu, na mashaka naye makubwa sana. Na kama una mashaka naye, basi msambaratisheni.
좋아.
Kwa sababu mimi na mashaka naye. Sasa kama nawe pia una mashaka naye, msambaratisheni. Kaambia ndio mheshimiwa, nimekuelewa. Kwa hiyo inatolewa amri Ashini auawe. Sio kirahisi.
엄마.
Sunga, mama niko salama.
저도
Nishakuwa mwanaume sasa.
이런 일쯤은 아무렇지도.
Vitu kama hivi kwangu si kitu.
그래.
Anaambia ni sawa, uko sahihi kabisa.
왜 그러세요?
Nini tatizo linaweza kusibu we mama? Kaambia hamna kitu. Lakini mama alikuwa na furaha.
잠시 어떤 분이 떠올.
Anasema yule mtu nimeshaweza kumuona.
Nani? Ni nani huyo?
신데요?
Mtu gani? Anasema ni mtu tu. Huyo mtu nimeshaweza kumwona. Anamaanisha Jaharang. Anaamini ndio Junior. Jamaa alikuwa kwa juu akiwa anaweza kuangalia mambo jinsi yanavyoweza kwenda ndani kati ya mama na mtoto. Lakini pia akiona plani ya kuhitaji kuweza kumsaidia Ashin. Sasa Ashin wakati anasonga mbele, tayari binti alishaweza kupewa kazi ya kuweza kumfuatilia mtu huyu, na kama anamtuhumu kwa lolote basi inabidi aweze kumuondoa. Maelezo aliweza kupewa na Wangbong. Ashin alishaweza kupata mashaka kwamba hapa kuna mtu anamfuatilia. Alianza kutimka mbio. Binti cheki anavyokuja ni mwepesi, anasikiza za hatari, lakini sasa Jaharang yuko hapo ndani ya Sohang. Outstand sword money. Mbele nakutana bibie. Ashini akashangaa. He he, inakuwaje tena hii mambo?
무죄방면 해준다더니.
Mmeniacha mimi niweze kuondoka, kwa nini mnaendelea kuweza kunifuatilia? Nyinyi watu ni wabaya, alafu hamna hata aibu.
도 없는데.
Kama ni mwema, kwa nini ulikuwa ukiweza kukimbia?
소피가 말이오 그래
Kwa hiyo watu wakiwa wanahitaji kuweza kuelekea bathroom ni kosa.
됩니까? 아무래도
Inaonekana Namgong Jongkwang ni mwanaramu, tena mwanaramu mbaya sana.
좋은 사람인 것 같소. 그러니 친구의 여인을 빼앗아
Kama aliweza kukamata panga na kumdhuru rafiki yake kisa mwanamke, funga mdomo wewe, wacha kuzungumza mambo ya ajabu.
난
Utanisamehe kwa sababu mdomo wangu siwezi kuufunga, kwa sababu mdomo unanifanya pia niweze kutafuna. Wewe ni nani? Unaweza kuongea maneno machafu kwa bwana wangu? Leo usiku nitakuonyesha. Anamfuata binti, jamaa wewe. Ashini kachukuliwa na mselake, binti anakuja kimwenge mbele. Mkali anashuka. Huyo sasa ndo Jarang Junior. Nilojua amekufa miaka 13 lakini sasa anaishi. Mama, unajipenda?
한패구나.
Kumbe mko pamoja. Binti anajaribu moto, alikutana kitu moja. Pigwa moja kahamishwa. Damn. Panga ikarudishwa chemba. Binti alitoa chini. Amebaki amepigwa na butwa. Baada ya kuona sura hii, binti aliogopa mno. Mwanaume wa kazi huyo hapa na maneno mazito kama message senti. Bibi anaachiwa.
네 주인에게
Nenda kamwambie bwana wako muda Jarang akiweza kuja ndani ya Jolly Gang,
남궁의 이름을
sintosaidia maisha ya mtu hata mmoja anaweza kutokea ndani ya Namgong family. Nam. Njembe akageuka na kuamua kuweza kuteleza mdogo mdogo. Kibo. Ni katika sehemu ya 14 Beach No More ama The Fly Warriors. Ujumbe umefika. Watakoma. Binti naye alifikia maeneo ya Man Yangdan. Watu wote wa Goguryeo wako hapa, ni homesick place.
세상에서 버림받은 부역수들을 데리고
Hawezi kusahau watu wake, kabadilisha mambo mengi sana. Sehemu hii kaifanya kama vile paradise. Anaambia ni kwa pesa ambayo anaulia watu ndio kuweza kuwafanya watu waweze kuishi vizuri. Ni mtu ajabu sana.
그래서 매력 있어.
Huyu sasa ndiye Jaharang wa kweli. Jamaa kuku, huyu ni kwa ajili yako kibonge, anampenda mtoto wa kike. Chukua basi. Ah, niache bwana. Chukua. Mistaki, utaki na kati ushashika. Mtoto naye huyu. Kibonge anampenda sana. Hashini alifanikiwa kuweza kumuona binti Lady Jean yuko hapa. Kaja na bodyguard wake wa karibu, unaweza kumuita Sajong. Wametoka Soani sasa wamekuja huku.
아신,
Ashin, ni muda mrefu.
무고하셨습니까?
Unaendeleaje? Vipi kuhusiana na Jarang yuko hapa?
있을까?
만나시는 거야 어렵지
Si tatizo wewe kuweza kwenda na kuweza kukutana na mtu huyo, lakini kama umekuja kwa masuala ya biashara naomba uweze kuachana nayo.
않겠선 당분간 휴식이 필요합니다.
Hiyo inahitajika kuweza kupata mapumziko. Wewe uko nje ya mstari eti.
안가 무슨 얘기를 하던 네가
Huna jambo lolote la kuweza kuingilia masuala ya watu wakidiscuss mambo ya biashara. Kaambia ndio hivyo, nimeweka tu sawa muweze kujua hali ya bro haiko fresh. Kwa hiyo naombeni mnisamee.
Basi wakaelekea ndani kudiskasi julikani biashara au nini. Wakakutana bishani wawili.
무슨 일로 찾아온 거야?
Wanazungumzia kitu gani? Sasa mimi nitajuaje kwamba wawili wanaongelea kitu gani?
그냥 확 쳐들어가서 내쫓아버릴까?
무식한 놈.
Unataka mimi niweze kufuatilia? Kaambia cha upumbavu. Hao ni wageni wa Yung. Pindi Yung akiweza kuleta baraka akashika kitu kwenye mkono wake utakuwa una bahati.
점점 회복만 늦어진다니까.
Sasa kama akiendelea kuweza kufanya mambo kama haya, mwili wake utaweza kuwa freshi.
지.
글쎄 생각 중이잖아.
Lazima tuweze kutafuta njia pekee, sio tuweze kusubiri tu mpaka jua liweze kuzama. Itakuwa ni matatizo, tunapoteza muda.
왜?
Nini? Una furaha? Eh? Kama una furaha tupigane. Inatosha.
어떻게 얼굴만 마주치면.
Kwa nini watu kila dakika mnataka kuweza kupigana tu mkikutana? Sisimame hapa na kupigizana kile. Kama mnataka kupigana piganeni tu.
제발.
Naombeni sana. At least japo kidogo muweze kuwa waelewa. Kwa nini watu mnakuwa na yaani nyinyi ni tofauti kabisa na kakaangu.
정말.
Arisu binti wanamuita. Na mna bahati mimi sio dada yenu. Ningewaonyesha kweli. Wanamuita yu Arisu. Ala.
오늘은 국화차로 끓였어요.
Leo nimeweza kutengenezea chai ambayo ni nzuri. Utainywa, itakusaidia. Itakuweka fresh kabisa.
고맙다, 아리수.
Asante sana Arisu.
저녁 바람은 차가워요. 해지기 전에 창문 닫아놓.
Alimwambia kabla jua kuweza kuzama, basi naomba milango na madirisha usisahau kuweza kufunga. Okay, najua. Basi nyinyi watu mnaweza mkazungumza tu. Wote hao wanaishi nao hapa sababu ni Wakorea wenzake na anafanya kila kitu kuwa kupata pesa kuendelea kuwalisha.
끔찍히 생각하는 것 같아. 어른아이 할 거 없이.
Hakika kwa watu wote, wazee pamoja na watoto, unawatumikia vile inavyotakiwa. Imenishangaza sana, ila si jambo la kushangaa. Huo si ukweli,
신세를 지고 있어.
ni kutokana na support yako. Lakini kuna hii hapa.
역시 남궁세가
Namgong family sasa hivi ni kwamba wanahitaji kuweza kujiunga na Jang Song, si ndio?
이로써 절강을 칠 명분은
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni lazima tuweze kuelekea maeneo ya Jolgang.
아, 몸이 안 좋다고 들었.
Nimesikia mwili wako hauko vizuri. Nini tatizo?
팔에 통증이 시작된 거니?
Mikono yako inaonekana kama ina majeraha. Huna haja kuweza kuwa na wasiwasi. Ni kazi yangu, wala haitaweza kuleta shida katika kazi.
이라는 걸 알잖아. 아, 재밌구나. 내가 아직도 그렇게 불편하니?
Nachoshindwa kuweza kukielewa, bado unipendi. Sina wasiwasi na wewe kwa sababu najua katika kazi yako kwa makini.
안 하고
Naomba sio kaweza kuleta utani. Tuzungumzie masuala ya biashara basi.
여기까지 직접 온 거 보니
Ikiwa tayari umeshaweza kuja hapa wewe mwenyewe binafsi, lazima kuna biashara muhimu sana iliweza kuleta.
글쎄.
Asante, lakini kwa sababu nilikuwa katika safari ndefu na farasi mpaka kufika hapa, ningehitaji kuweza kuangalia angalau mazingira yaliokuwepo hapa, kutembea tembea naweza kucheki mazingira hapa. Na tukafanya hivyo, kutoka wote kwa pamoja. Akamtoa binti. So Sung-hee akaambia ndio, kuna habari alikuwa akiweza kumpatia. Si watu wa kuweza kuaminika. Yeyote anapokuwa karibu naye kumdhuru ni sekunde. Alimkataa mpaka babangu.
정해진 수순이야. 배포
Huenda jambo likatokea sasa au baadaye.
날 3등분 할 순 없지.
Sasa lazima tuweze kudili na hao watatu wakubwa.
하면 아마 아버지가
Lakini wewe huna tamaa ya chochote kile. Mimi naamini kama utakubali, baba yangu ataweza kulipa mara mbili. Haijalishi ni nini ambacho utakihitaji, yuko tayari kuweza kupatia. Chochote kitu, chochote kile.
뭐든지.
Akaambia chochote. Wewe ni kichaa, kaa mbali na mimi bwana, niache niende. Ni aibu, watu wanatuona. Mheshimiwa. Wewe mtoto huyu, niache bwana.
누구야?
Nani huyo?
여기 식구.
Ni wanakijiji wetu.
싫다는데도 저렇게.
Hampendi ujamaa, lakini mwamba anazidi kuendelea kumfuatilia kama mdudu.
그래도 싫은 눈치는
Si kwamba mwanamke anamchukia mtu huyu, kama angelikuwa anamchukia asingeweza kuja mpaka huku.
좋은데도 싫은 척하는 게 여자한텐 얼마나 행복한 일인지.
Sababu naamini wakati mwingine si kwamba mwanamke hapendi, bali kile ambacho hakipendi kwa kuonyesha, si kwamba hapendi, bali anafurahia mno.
저 참 봐라.
Sasa huyu mtu kwa nini amekuwa ni wabaridi namna hii?
타고.
Kwa nini nashindwa kuweza kumsahau? Lakini
흑매는 좀 어떤가?
vipi Hokmei?
많이 회복이 됐습니다.
Samani, lakini anakaribia kuweza kurecover. Basi ni jambo la kushukuru. Wakati binti huyo anapigana na Jarang, je, alifanikiwa kuweza kuona uso wa Jarang?
어르신,
Wangbo anakumbuka binti alimwambia kwamba ni mtu yule. Mtu gani? Mtu gani huyo mtu yule?
어둠 속에서
Hokmei ndo huyu binti.
얼굴을
Hata kama anga ilikuwa na giza, niliona uso wake vizuri. Sura aliiona vizuri na anamkumbuka vema zaidi. Yoo Jiniha. Mama yangu.
그전 유진아.
Ni Yoo Jiniha.
13년 전 영화수에 떨어진
Miaka 13 yule aliweza kuangukia kwenye mto wa Yowang. Yupo hai, anaambia ni upumbavu naweza kuzungumza. Inakuwaje mtu aliweza kufa sasa hivi yuko hai? Bwana wangu, sijakosea mimi.
다시 올 거라며.
Kabla ya kuweza kuondoka alisema hivi,
그때는
wakati akirudi Sohang, pindi atakapoweza kurudi, mtu yeyote anaweza kutokea kwenye familia ya Namgung, hata mwacha akiwa salama.
말이 사실이냐?
Yote ni ya kweli, kaambia ndio maana yake. Kwa hiyo kama unajipenda ni bora ujitoe mapema kabisa kwenye hii familia. Wangbo, naongea na wewe. Nini? Na mawazo sijui nirudi kijijini.
그렇네.
어두워서 얼굴은
Kulikuwa na giza, kwa hiyo huyo mwanamke hakuweza kumwona mtu ule ipasavyo.
그랬군.
Basi hivyo ndivyo ilivyo. Jarang ni gaidi tu. Tumejaribu kuweza kumkamata. Usiwe na mashaka, toa pressure, usimweke moyoni sana. Wangbo tayari kishaweza kupata ripoti kwamba ni Yoo Jiniha. Hataki kuweza kutoa hizi habari kwa mheshimiwa. Anaambia sijajua ni kwa sababu gani moyo wangu unakuwa na wasiwasi juu ya Jarang.
걸릴까?
Utajua tu siku, wakati mwafaka ukifika, ile face to face, eyes to eyes, shadow to shadow, utajua Jarang ni nani. Kwa sasa kila mmoja akakaa kimya kivyake. Sorori yuko zake ndani. Mke, siku kadhaa ziweza kupita, niliweza kufanya mambo mabaya kumlazimisha Sunga aweze kwenda kumtambulisha yule mhalifu. Naomba unisamehe, na hilo jambo halitaweza kutokea tena, makosa ni ya kwangu.
따지 않소.
Sasa unataka kuweza kuondoka kimya kimya, kwani sijasema samahani?
이러시는군요.
Kwa nini uko hapa tena?
아무 일도 없었던 듯.
Bado unaendelea kuweza kuja hapa na kuweza kuact kama vile hujui chochote kilichoweza kutokea, eh?
일순간 뭔가에 사로잡히면 다른 사람에게 상처를 준다 해도
Ni kwa muda mrefu kuna kitu ambacho unahitaji kuweza kukifanya, eh? Bado kuna mambo umeweza kuyafanya umeyasahau. Naendelea kuweza kuja hapa na neno lako ni samani tu.
뭘 어쩌자는 것이오?
Kwa hiyo unamaanisha unataka kuweza kurudisha mambo yaliyoweza kupita?
했다고
Ulishaweza kuniambia toka ile siku mtu ile naangamia kwamba hutokaa ukaweza kusahau
모든 걸 깨끗이
kwa jambo liweza kutokea. Lakini hukuchukua muda baada ya kuweza kufunga ndoa na mimi, tayari ulishaweza kusahau mambo yote yaliweza kujitokeza.
죄인처럼 어두운 얼굴로만
Unataka niweze kuishi kwa kuweza kujihisi kwamba mimi siku zote ni mhalifu? Miaka 13 tayari imeshaweza kupita. Miaka 13 imepita. Kwa nini unataka niendelee kuweza kukumbuka mambo yaliyoweza kupita?
밤마다 늘 차디
Kila siku moja nikiweza kuamkia kwenye usingizi, najihisi ni mtu ambaye niko katika kivuli ambacho kina ubaridi.
대체 뭐길래?
Yaani kulala na wewe nyuma ya mgongo wako nahisi baridi.
아주 오래전에 영화수의 찬물.
Miaka mingi ishaweza kupita.
허나 당신은 살아있어 나와 아이를 낳아 기르면서 산 사람은 산 사람답게 살아.
Usifikirie mtu aliweza kufa. Unapaswa uweze kuelewa kwamba alikuwepo hai anastahili kuweza kuishi.
그 사람이 지금
Anasema ile siku mtu ile aliweza kufa na mimi tayari siku ile ile nilishaweza kufa. Hilo unatakiwa uweze kuelewa kwamba nilikufa naye siku ile ile.
있는 건
Kwa hiyo kwa sasa mimi ni mtu nisiye na kitu, ni mtu shell. Haya yalitosha kabisa. Jonko angajue kwamba binti ampendi ampendi tu, hata ipite miaka 100 nitakuchukia milele. Alitoka nje. Jiniha,
잘 있지?
unaendelea vizuri? Katika ikulu ya Kangso huku Soso hui, kuna bwana yuko hapa ndani.
밖에 누구 없느냐?
Kuna mtu yote huko nje?
바람이 차다.
Nauliza, kuna mtu yote huko nje? Fungeni dirisha. Sasa nageuka taratibu kuhitaji kuweza kuangalia ni nini hasa kinachoweza kuendelea. Soso hui, mwanasheria wa Kangso, Jaharangi inaonekana kuzama hapa ndani. Alikuwa dui yake ana bahati, kazi mwamba ameamua kuianza sasa. Hiyo alishaweza kuapa. Jamaa anashangaa ni nani huyu? Ni katika sehemu ya 14. Wewe ni nani? Who are you? Sura kwanza ilimtisha mno. Ni Jaharang. Naam. E bwana, usikose katika sehemu ya 15 na mwendelezo mzima moto mkali unaweza kuita Fly Warriors ama Beach No More. The King. Sina la ziada.